محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Ndugu zangu, mkusanyiko huu wa leo wa harusi ya kheri na baraka ambao ni wa ndugu yetu kiongozi wetu wa Ali Baz Banda Shaabed, lakini naona timu nzima leo iko hapa na wote wanabashasha mashallah. Wengine wako hapa karibu na wengine wako mbali kule, kina Babangida mzee wetu, mshauri wetu hapa, mzee kwa jina maarufu ya watu wote wafurahi, Jogoo yala Bajabir yani senator na wengine wengi. Tukianza kuwataja hapa nafikiri tutamaliza kutaja watu. Nataka kuwaambia maneno japo wengi wataona haya ni ya bwana harusi peke yake, lakini leo mimi zaidi na walenga nyinyi ndugu zangu. Haya maneno kwa upande mmoja yatafurahisha watu na upande wa pili huenda labda wakaudhika. Upande wa pili mshajua na kusudia kina nani, lakini hatuna budi kuambiana, wallahi alazim, sikusudii kuzungumza haya maneno kutaka tu kufurahisha, lakini nazungumza ule ukweli wa mambo yalivyo. Nimepitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilipoambiwa kuja hapa harusini, nikaona hadithi watu huizungumza, kuna jambo moja halifanyiwi sharh. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema miongoni mwa alama za kiyama, akataja mambo mengi, watu watauana kwa wingi, uchafu utazidi, kisha mwisho akasema na wanawake watakuwa wengi sana na wanaume watapotea. Hivi ndio lugha iliyotumika. Sasa walivyotafsiri wanawachuoni wa zamani kupotea kwa wanaume, wakasema ni vile watakuwa wenda vitani na watakufa kule, basi wao watapungua. Lakini tukiangalia ulimwengu tunaoishi leo, si kwenda vitani, wanaume watakuwa mashoga, wengine watazidi kupungua. LGBTQ sasa inafanyiwa kampeni kubwa. Zamani ilikuwa ukimuona mtu kinyume na maumbile basi waona ajabu, mwambie bwana, watu waonyeshana vidole hata kwa siri, kwa sababu hata mwenyewe alikuwa akijificha. Siku hizi weza ukaona maandamano moja katika hizi nchi za Ulaya, ukashangaa wanaume zaidi ya 200 300 wote wanataka kuwa wanawake. Sasa swali linakuja hapa, ikiwa mtume wetu Muhammad azungumza hadithi mpaka mwisho asema wanawake watakuwa wengi kiasi cha kuwa wanawake 50 watatoshelezwa na mume mmoja. Hii haimaanishi kwamba endeni mkaoe wanawake 50, inamaanisha kwamba kutakuwa na uhaba wa wanaume na wanawake watakuwa wengi. Sasa mimi nawaachia nini swali, hawa madada zetu waliojaa majumbani ambao wamekaa hawajastirika kwa kuwa wanaume wamekuwa wachache, siwaambii eti wakufa vitani, inshallah wako waliokufa, wako waliozama baharini, lakini na wengine pia wameamua kwenda kule. Sasa wao hawana khiari, aidha ni baki wakae wasiolewe mpaka wafe. Khiari ya pili, waingie kwenye uchafu na wao waseme kama nyinyi wanaume mchaguana nyinyi kwa nyinyi, basi na sisi pia tutakwenda sisi kwa sisi, na mwajua ninavyomaanisha. Au khiari ya tatu, tuwaongeze, tuwaoe sisi. Watu wote kimya, labda wako karibu wanawake hapa, sawa? Wako mbali kidogo ha? Lakini wataipata tu kwa media. Almuhim, nyinyi hebu niambieni khiari ipi bora jamani? Tuwaache wakae paka wafe bila ya kuolewa, ama astaghfirullah alazim, waende wakaamue wenyewe wachukuane wao kwa wao, au sisi tuongeze? Mbona sauti semeni jamani? Okay, haya sisi khiari ya mwisho ni kwamba sisi tuongeze, tuifanye hii kheri. Pamoja na hivyo tutachunga mipaka yake, watu wawe na uwezo, watu wawe na nafasi na uadilifu upatikane. Mwenyezi Mungu aitie baraka harusi yetu ya kijana wetu, wakae kwa wema inshallah, wazae watoto waliokuwa wema, iwe ni harusi ya baraka hapa duniani, wao na vizazi wao mpaka janna biidhnillahi taala. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Tutazungumza baada ya nikah.